Audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwisho wa kunukuu. Leo tutaangalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatutaka zama tunaposikia wito wa swala ya Ijumaa, pale Mwenyezi Mungu alipopata kusema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, zama mkisikia wito wa swala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, nendeni kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu, wadharul bai'a, na msitishe miamala, sitisheni biashara zenu. Kwa mantiki ya kwamba tunaposikia wito wa Ijumaa ni shurti ya kwanza, swala ndiyo kitu cha kwanza. Kwenda kufuata utajo wa Mwenyezi Mungu ndiyo jambo kubwa tunalohimizwa. Ina maana kazi zisitishwe, biashara zisitishwe, shughuli zisitishwe. Dhalikum, kufanya hivyo kwenu, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum taalamuna, ikiwa ninyi mnalijua hilo. Sasa fa idha qudiyati salatu, zama mkishamaliza kuswali sasa, fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, mkazitafute mkazisake fadhila za Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu, kathiran, kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda mkafungukiwa. Maanake kule kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo sehemu ya ufunguzi wa majambo yenu, kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndio ufunguzi wa majambo yenu. Sasa kumekuwa na itikadi ya kwamba watu wakimaliza kuswali tu wanakurupuka. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakulitaka watu wamalize tu wanyanyuke. Aliweka utaratibu kupitia kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha faraghta fansaba wa ila rabbika farghab, zama mtakapomaliza kuabudu kuswali, basi likiteni pale mlipo. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao Uislamu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka, adhkar baada salati, lete zile tasbihi, tahlili, tahmidi, zilete zile, mtaje Mwenyezi Mungu, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, fanya istighfar kwa Mwenyezi Mungu, lete salatu ala nabi, lete muadhataini, basi ili mradi kuhakikisha kwamba swala yako unaijumuisha na adhkari mbalimbali baada ya swala. Huo ndio utaratibu katika dini yetu ya Kiislamu. Ijumaa ni siku adhimu, ni siku muhimu kwa Waislamu. Unajipaka uturi vizuri, unakoga kwanza, unavaa mavazi meupe mazuri, kanzu nzuri, unajipaka uturi mzuri na unatoka zako kwenda siku kuswali swala ya Ijumaa. Ijumaa hii na kila Ijumaa tuombeane yaliyo mema na Mwenyezi Mungu atujalie tupate kilicho chema. Ijumaa mubarak.